Hello guys, kwa majina naitwa Daniel, market analyst kutoka Kings Capital. Baada ya kuwa tumetazama the whole history about forex, tunakuja kuangalia sasa forex ni nini. Forex ni kitendo cha kuuza na kununua sarafu au tunaweza tukaziita currencies katika Kiingereza. Kwa hiyo hii ni biashara ambayo inahusisha ununuaji na uuzaji wa currencies tofauti tofauti ambazo kama tumeweza kuelezewa hapo awali kwamba inaweza ikafanyika physically au online. Sasa tukijaribu kuangalia katika historia, tumeweza kupewa briefly juu ya watu wanavyoweza kuiconduct physically, kwamba kuna watu wanapata zile pesa zao kutoka mataifa tofauti, wanaenda kwenye ofisi husika za Bureau de Change, tunazifahamu ziko kwenye maofisi tofauti tofauti mjini. Kama tunavyojua, unapeleka pesa ya Kitanzania, unapewa pesa ya Kimarekani, kama ni Tanzanian shillings to US dollars au euro na kadhalika. Lakini leo tuko hapa kwa ajili ya kukuelezea the whole concept ya kuifanya online au in a software platform. Kwa tukianza kwa kuangalia, lazima tujue forex inahusisha watu gani. Cha kwanza kabisa, hatuwezi kukuacha wewe ambaye unataka kuingia katika biashara hii ambayo utaitwa retail trader. Unakuwa na mtaji mdogo aidha wa 50,000 au unakuwa na mtaji wa milioni 1, kwa sababu kama tunavyojua tumeshaelezewa kwamba forex marketing ni biashara ambayo per day ina mzunguko wa kiasi cha dola za Kimarekani 6 trillion. Kwa hiyo wewe hiyo milioni 10 yako yani kama drop ya ink katika bahari. Kwa hiyo ni pesa ndogo sana kwa sababu biashara hii ina involve pesa nyingi sana, na ndio maana wewe tunakuterm kama retail trader. Tukiangalia the next participant, tunaweza tukaangalia big institutions kama the brokers, the banks, hedge funds ambao pia wanakuwa involved, lakini pia tunaweza tukahusisha the governments. Serikali lazima ihakikishe kwamba ina stabilize uchumi wake, kwa lazima ijihusishe moja kwa moja na biashara hii ya forex ili iweze kuhakikisha kwamba uchumi wake haushuki, lakini unazidi kupanda au unakuwa balanced au unabidi uwe stable. Kwa hiyo the governments lazima iwe involved katika hii biashara, lakini pia the market makers. Market makers ndio wana provide liquidity katika soko, kwa lazima wahusike. Kwa hiyo ni wahusika baadhi katika hii biashara ya forex. Kipengele kingine ni requirements katika hii biashara ya forex market. What do you need to do forex? Cha kwanza kabisa, ndio maana tuko hapa ku give you skills. Lazima uwe na ile skill set. Before money, lazima uwe na skill, ujue unafanya nini sokoni, nini kinafanya soko li buy, inabidi soko li sell. Lazima uwe na huo uelewa wa kujua nini kinafanya movement katika soko zifanyike, na ndio maana tuko hapa kukupa elimu hiyo. Kingine, lazima uwe na technology and tools needed. Forex hii tunaoifanya, ukitaka uifanye physically utachoka. Pesa ikipanda thamani dakika hii, utataka uende benki na milioni 50, begi zima limejaa. Dakika zijazo itashuka thamani, utataka tena uende benki. Kwa hiyo ndo maana wakarahisisha, the Japanese wakaja na mfumo wa kuweka katika software ambao tunatumia platform tofauti, either kama ni MetaTrader 5, TradingView, cTrader, Matchtrader na zingine nyingi sana ambazo tunazitumia kama ni mfumo wa online kuangalia soko linapandaje na kushukaje, wapi fursa inapatikana, ili tuweze kutake the profits na kuweza kuenjoy maisha. Kwa hiyo lazima uwe na the tools needed, kama ni simu ambayo ni simu janja ambayo tunaweza tunaziita kama smartphone, laptop, labda kama ni desktop computer ya nyumbani kwako unayo. Lazima uwe na hizi tools za kuweza kukufacilitate wewe kuweza kufanya hii biashara freely na comfortably. Lakini pia lazima uwe una financial capability. Hii biashara inahitaji mtaji, kwa sababu forex business ni kama biashara zingine. Kama unaweza kuwa na biashara ya kilimo ukawekeza milioni 100, same implies katika forex trading. Na the lower the finance, the lower the profit. Na ukiwa na mtaji mkubwa, the higher the profitable you are. Kwa those are the three things. Cha kwanza ni skill kama nilivyoweza kusema, the tools and technology needed lazima ujue, na cha mwisho nimesema ni mtaji. Kwa mpaka hapo umeweza kupata overview fupi kidogo ya kujua kwamba forex ni biashara ambayo inahusisha kubadilisha, kuuza na kununua sarafu. Tukaangalia the participants ambao wewe ni mmojawapo, lakini tukaja kutazama pia the things that you need ili uweze kuifanya hii biashara.